E bana, karibu sana tuzungumze soka leo. Niko na Mnandi, tunazungumza kile ambacho trending kwenye mitandao ya kijamii, social networks, na hapa tunazungumza kuhusu maendeleo Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, lakini pia vile ambavyo timu yake Simba Sports Club mwenendo vile ambavyo ulivyo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Kisasa Dodoma. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Nyuma ya kamera iko AP Classic, naitwa Babu Ali. Tuzungumze na Mnandi, comment yako liachia hapo chini. Bana, nimeona jana comment ikisema hapa nitakuja kuzungumza na Mnandi baada ya Simba kufika Arusha kule, watu wakachoma sana nyama, wakala sana nyama bwana Mnandi. Nadhani wewe Mnandi ukuwepo kwanza.
Aya, Arusha mimi sikuwepo, lakini nyama zimeliwa za kutosha.
Mbona kama umeitenga timu, sikuoni kwenye matukio?
Kwenye matukio mimi naenda, sijaanza kuitenga timu, ila kwenye safari za kutoka hapa kwenda mkoani binafsi kwanza sijaanza kusafiri na timu. Sijaanza kusafiri na timu kwenda mkoani. Naamini panapo majaliwa inshallah labda msimu ujao inawezekana nikawa rasmi sasa nikaanza kusafiri na timu. Najua kusafiri na timu unatakiwa wewe umetengeneza mipango mkakati. Sio tu from nowhere unaanza kusafiri tu na timu. Mwisho wa siku inawezekana ukawa unaanza kulia nyao. Kwa hiyo lazima usafiri kwa mipango. Kwa hiyo naamini msimu ujao basi na mimi inshallah inawezekana nikawa naambatana na timu popote pale itakapokuwepo katika ardhi ya Tanzania. Lakini kwa msimu huu kwa sababu bado wana mechi za kusafiri pia, inawezekana ikatokea nikasafiri baadhi ya mechi, lakini kwa msimu ujao nadhani ndio nitakuwa official. Lakini sijaitenga timu yangu. Kwa hiyo kula nyama zile watu wasitofasiri tofauti. Watu wamekula nyama ni sehemu ya kuenjoy. Tumeenda sehemu ya utalii. Kama tumeenda sehemu ya utalii na vivutio vya watalii ni wanyama pia. Kwa hiyo lazima tuonyeshe kwamba sisi ni sehemu ya kukaa kwenye misitu, tumeamua kuenjoy na wale wanyama ambao tunaona wanafaa kuliwa.
Sasa kwenye hilo bwana, nikaona comment ya mchambuzi mmoja chuma cha Mjerumani, yeye akisema kwamba Simba mmeenda kule Arusha mmekula nyama, mashabiki kama akitumia neno kwamba mmepewa limbwata, msahau vitu vya msingi kuoji kadi za wanachama, katiba mpya inaanza kufanya kazi lini, kwamba ndio tafsiri ya kulishwa zile nyama.
Kwanza huyo mtu unaomzungumza na jana nishaye kumzungumza kwenye kipaza sauti hichi hichi. Nadhani ujumbe wangu umemfikia kwa sababu hii ndio media yake kubwa katika media zake zote anazofanya nazo mahojiano. Kwa hiyo naamini ujumbe wangu ulimfikia. Ibrahim Ambokile, hilo ndio jina lake. Hiyo AKA hiyo haimfai. Hiyo AKA haimfai kwa sababu Ujerumani hapa hakuna chuma original, hapa kuna chakavu. Kwa ukisema chuma cha Mjerumani, hapa hakuna chuma cha Mjerumani, hapa kuna kopi ya Mjerumani. Chuma cha Ujerumani kiko huko kwa Ujerumani kwenyewe, sio hapa. Kwa hiyo hicho alichokizungumza ni sehemu ya yeye kujitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe. Yaani kutuambia kwamba sisi tusahau kadi za wanachama, tusahau katiba mpya inaanza lini, yeye inamuhusu. Yeye haimuhusu. Sababu katiba mpya haifanyi timu icheze vizuri uwanjani. Kadi za wanachama hazifanyi sisi ndio tuwe mabingwa. Kuwa mabingwa ni mipango mkakati. Sisi akili yetu sasa hivi inawaza ubingwa. Hivyo vitu vingine vyote vitaanza first msimu unaofuata. Kadi za wanachama nadhani rasmi itakuwa msimu unaofuata. Pamoja nadhani muda wote kutoka sasa zinaweza zikaanza kutoka kwa sababu kwa taarifa iliyokuwepo muda wote kutoka sasa zitaanza kutoka. Lakini first kila kitu kitakuwa sawa nadhani msimu unaofuata. Katiba mpya muda wote na wakati wote, sababu katiba washakabidhiwa tayari klabu ya Simba. Kwa hiyo ni bado wao tu kuteua lile baraza la wadhamini kwa ajili ya kulinda rasilimali za klabu ya Simba pamoja lipo, lakini atakuwa liteuliwe lingine jipya. Kama ni wale wale basi wapewe tena baraka ili waendelee kupitia hii katiba mpya, kupitia mkutano mkuu, tofauti na awali ukiteua viongozi wamepita. Sasa hivi manake tunawapitisha sisi wanachama kutaratibu wa katiba mpya jinsi ilivyopitishwa na msajili wa vyama vya michezo BMT. Kwa hiyo mimi naamini binafsi kila kitu kinaenda sawa sawa. Sasa yeye anachokizungumza sasa hizi tusifikirie matokeo, tufikirie swala la katiba mpya, tufikirie swala la kadi za wanachama. Hiyo sio shida zetu.
Yeye anaamini katiba mpya ndo kitu ambacho kitakuja kubadilisha Simba kiujumla. Pengine kama kuna vitu vinaelezeka, kuna migogoro inaendelea ndani ya klabu ikisemekana, yote itaisha, yani kuna pande zimejigawa, vyote vitaisha baada ya katiba mpya.
Mimi Babu Ali nikuulize swali dogo la kizushi. Wewe binafsi una nyumba mbovu, sawa, eh? Na ulikuwa na mke wako wa enzi hizo zilipendwa, sawa? Mwisho wa siku mkatofautiana ukamwacha, si ndio? First umeenda umeoa mke mwingine mpya. Wakati umeoa mke mpya na ile nyumba mbovu, kwa hiyo nyumba itakuwa mpya kwa sababu una mke mpya. Eti ndo maneno ambayo anaongea Ambokile, ndio maana anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Yaani katiba ni mwongozo wa klabu yetu. Kadi za wanachama ni sehemu ya wanachama kuisupport klabu yao, sawa? Wana haki ya kujisajili. Kwa hiyo hata kama saizi kadi zinatoka, watu wanapata kadi, katiba tayari inaanza kufanya kazi, haitokuwa sababu ya sisi kwenda kuwa mabingwa. Sababu ya sisi kwenda kuwa mabingwa ni sisi kuwa kitu kimoja, wanachama, mashabiki, viongozi, Benchi la ufundi na wachezaji, tukiwa tunaimba wimbo mmoja, Simba anaenda kufanikiwa msimu huu. Lakini kama hatujaimba wimbo mmoja, hivyo vitu vyote hata kama vimeanza kufanya kazi, hakuna tutakachofanikiwa. Kwa hiyo hayo maneno anayozungumza yeye, anazungumza kishabiki, kwa sababu sasa hivi hakuwa sio mchambuzi tena. Hivyo vyeo mimi nishamvua. Yeyote anamuita mchambuzi huyu atakuwa anaukosea mpira wa Tanzania. Huyu ni mshabiki. Ni mshabiki wa nyuma mwiko. Sasa hivi sio mchambuzi tena wa mpira Tanzania, ni mshabiki wa nyuma mwiko. Kwa hiyo anamuita huyu mchambuzi, manake labda atakuwa anachambua karanga, korosho na ufuta huko. Lakini sio mchambuzi wa mpira Tanzania. Mchambuzi hawezi kuzungumzia vitu vya upande mmoja tu. Mchambuzi anaenda kwenye mechi za upande mmoja. Ushawahi kumuona? Alikuwa kila mechi anahudhuria. Mimi nina clip yake hapa ya nyuma kabisa, alikuwa anawakanyaga nyuma mwiko kwa sababu ya mipango mipango ya kubebwa bebwa. Wakati wanaweka first 11 msimu uliopita nje, kama unakumbuka ile. Wachezaji 7 waliowekwa nje ile mechi walishinda 2-1 pale KMC. Ulisikia maneno aliyoongea, mimi ninayo video yake huko. Ambaye kazungumza yeye. Leo akuzungumza maneno haya. Leo akuisifia nyuma mwiko huyu. Ujiulizi. Kwa hiyo maana sasa hivi huyu sio mchambuzi. Alikuwa mchambuzi, ila sasa hivi ni mpembuzi. Anapembua maharage, ufuta na korosho. Lakini kwenye uchambuzi hayupo tena. Kati ya wale mainfluencer wa nyuma mwiko, huyu ndo atakuwa namba 1. Yani kama yule kiongozi si ndo Godi Yanga ndo kiongozi wao lile kundi lao lile. Sasa hivi kiongozi atakuwa awe huyu Ibrahim Ambokile. Ndio atakuwa awe kiongozi wao. Chuma feki cha Mjerumani ambaye kiko Tanzania ndio atakuwa kiwe kinaongoza lile jahazi. Ili maisha yaende, kwa sababu kila siku yeye propaganda haziishi. Kila siku propaganda. Kaonekana Mwanza. Sawa? Mechi za KMC zote za nyuma mwiko anaenda. Simba tumecheza na Azam. Sawa? Ambaye ni dabi ya Mzizima, ukiacha Kariakoo dabi. Kabla kujaitwa Dar es Salaam, maana mji huu ulikuwa unaitwa Mzizima. Ni dabi kubwa. Pengine ndio itakuwa iwe dabi ya kwanza kuliko hii ya Kariakoo, kwa sababu Kariakoo tuko wote pale pamoja, familia. Hii ndio dabi sasa ya mji. Azam na Simba imepigwa pale Chamazi. Lakini mwisho wa siku mwamba kukanyaga pale. Na nilikuwepo sikumuona pale. Sasa wewe mchambuzi huyo. Mchambuzi anachagua mechi za kwenda. Mechi za Simba aende, anaenda mechi za nyuma mwiko. Kasafiri kwenda kuiona mechi ya nyuma mwiko dhidi ya Pamba, kashindwa kutoka hapo tu alipo karibu kuja kuiona mechi ya Azam dhidi ya Simba hapo Chamazi na karibu na hapa hapa Dar es Salaam. Sasa utaniambia wewe mchambuzi, mbona wachambuzi wenzako walikuwepo? Yule sasa hivi kashakuwa mshabiki wa nyuma mwiko. Kwenye uchambuzi sasa hivi muondoeni. Hata mkimuoji msimuoji kama mchambuzi. Na hata mkiandika title msiandike mchambuzi. Andikeni mshabiki nguli wa nyuma mwiko. Andikeni hivyo hivyo, mshabiki nguli wa nyuma mwiko. Ibrahim Ambokile, chuma feki kutoka Ujerumani. Hiyo ndio itakuwa jina lake.
Kera sana.
Hatukeli sisi, ila anajaribia yeye status yake. Kwa sababu unajua siku zote maisha yanaendana na mazingira. Sawa? Inaendana na mazingira na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kule alipokuwepo Morogoro na hapa sasa hivi alivyokanyaga Dar es Salaam. Alivyokuja alikuja na upepo ule ule. Lakini baada ya muda tu akashaanza kuoga maji ya bahari, sababu kule alikuwa anaoga maji ya Mto Ruvu. Sawa, anaoga maji ya Mto Ruvu, mto wapi ule pale ule Kilombero. Mto Wami sijui ule wa Kilombero pale ndio alikuwa anaoga yale maji. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kuanza sasa kuoga maji ya bahari. Sawa, pale Kawe pale. Kashabadilika. Sasa hivi sio yule tena, na sio yeye peke yake, wote walivyokuja. Yeye na mwenzake Mkalaboko. Ni wadau wangu sana. Yaani mimi wale nilikuwa nawafuatilia toka wakiwa kule Liabudi. Ni watu ambao nilikuwa nawakubali. Najua kabisa kwamba Ambokile ni mshabiki wa nyuma mwiko muda mrefu, najua hiyo. Lakini alikuwa anafanya kazi yake ya uchambuzi. Yaani mapenzi yako ya timu sio shida. Hakuna mchambuzi ambaye hana timu hapa Tanzania. Kila mchambuzi ana timu. Na hata huko duniani kote wachambuzi wa mpira wote wana timu zao. Na waandishi wa habari wote nyinyi mna timu zenu wote. Hakuna hata mmoja ambaye hana timu. Wewe Babu Ali una timu yako. Umeona bwana? Amani ana timu yake. Umeona bwana? Kwa hiyo kila mmoja ana timu yake. Lakini kikubwa unapokuwa kazini mapenzi unatakiwa kufanyaje? Unayaweka pembeni. Fanya kazi. Sasa yule sasa hivi mapenzi sasa ndo kayaweka mbele kuliko kazi. Maana ndo katoka kwenye uchambuzi, sasa hivi kawa mshabiki.
Tuamini na hawa ambao pengine wanaizungumzia pia Yanga kwenye propaganda, yani kwamba Young Africans wakifanya hiki labda pengine anakosoa au pengine anawaweka kwenye mstari fulani ambao kwa sasa tuamini nao ni wachambuzi ambao wanaonyesha mapenzi kwa Simba wazi.
Kama kuna mchambuzi ambaye yeye hachambui mpira, yeye anachambua mambo ya Simba tu, basi huyo ni mshabiki wa Simba na msiogope kumwambia. Wewe mwambie wewe ni Simba. Sawa? Wewe mwambie tu wewe ni Simba, huwezi kumuogopa. Sana umuogopa nini? Si unamwambia ukweli tu, kwa sababu unapokuwa mchambuzi, maana mchambuzi hatakiwi kuegemea upande wowote, ndio mtu anaitwa mchambuzi.
Na kuna wale ambao wenyewe wanaweka wazi kabisa mimi shabiki wa timu fulani, kuna ubaya.
Sawa? Yaani ukishasema mimi shabiki wa timu fulani, si ndio? Ni mchambuzi, sio shida.
Mchambuzi akisema shabiki
Yaani kuwa shabiki wa timu hapa sio shida, na hakuna mchambuzi ambaye hana timu, nimeshatoka kusema. Kikubwa unapokuwa kazini, hutaki kuonesha mahaba kwenye kazi. Unatakiwa ufanye ukweli. Kwani mimi nikishakuwa mwanachama wa Simba, mimi sinaipiga Simba kila siku mawe? Au sipigiage mawe inapofanya vibaya?
Au mimi sio mwanachama? Acha kuwa mshabiki.
Mpaka sometimes wanakutoa kwenye mambo yao.
Ndio nisikilize sasa. Acha kwenye ushabiki, mimi si mwanachama. Lakini kwa nini timu yangu inapoenda tofauti nasema? Kwa nini nisikumbatie yani maovu? Kwa nini nasema? Ndio maana yake unaposema ndio unaenda kutibu maradhi. Sasa usiposema maradhi huwezi kutibu. Sema ili utibu maradhi. Mimi nasema ili nitibu maradhi. Sasa mtu anakumbatia maradhi kila siku. Huyo huyo alikuwa anawaambia kwamba hao sio wanabweteka. Leo huyu ndio huyo anawabeba muda wote. Sasa utaniambia wewe mchambuzi? Huyo kopi hawezi kuwa mchambuzi. Kwa hiyo anajijua yoyote mchambuzi. Yeye yupo kwa ajili ya timu fulani. Huyo sio mchambuzi kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Wewe utabaki kuwa mshabiki tu na kupembua maharage na ufuta basi. Lakini ukuchambua hutochambua mpira. Yaani mimi naona tu sasa hivi uchambuzi bora tubaki sisi mashabiki ambao tunajionyesha moja kwa moja. Ndio tubaki tu kuuchambua mpira kuliko wao ambao wamejipa vitengo vya uchambuzi alafu baada ya kuchambua wanaenda kupembua. Sasa ya nini sasa? Si bora tubaki sisi tu. Tutazungumza ushabiki wetu pale panapostahili ushabiki, lakini kutuleta kwenye kuchambua mpira tutauchambua mpira kwa sababu tunaujua na tunaishi kwenye huo mpira. Sasa unatuambia nini sasa? Kitu gani sisi hatukijui? Sasa kama maneno aliongea hicho chuma feki cha Mjerumani kwamba Simba wamesahau kadi za wanachama, wamesahau katiba mpya itaanza lini, wanakula nyama. Ina maana zile kama limbwata. Limbwata labda kalishwa yeye na mke wake. Sio sisi.
Yanga wao wanafika msimu wa kunywa supu wakiwa wanafurahia mafanikio, tayari washabeba ubingwa.
Wanafanyaje?
Yanga wao kwa upande wao wanaenda kunywa supu wakiwa tayari washabeba ubingwa na mafanikio.
Kwani nyuma mwiko washakunywa supu mara ngapi na ubingwa walikuwa hawana? Wakimfunga Simba tu wanakunywa supu. Kwani hapa wamemfunga Simba mara ngapi? Sio wamekunywa supu awamu zote. Na ile ya Zanzibar ndo wangekunywa supu mpaka ya nini ya Simbilisi wangekunywa. Mimi nakwambia, yani ndio walikuwa wamejipanga kweli ile kunywa supu. Lakini mwisho wa siku supu imewatokea puani. Wale wanazamia kwenye bahari wanarudi Dar es Salaam. Lakini ile ndio walipania kweli kunywa supu. So walikula ngamia juzi juzi tu hapa. Ubingwa so walikula ngamia. Lakini ilikuwa kila siku wanakunywa supu, kila siku na ng'ombe wao weusi. Hawachinji ng'ombe aina nyingine weusi. Lakini Simba kule umeona wamechagua mbuzi wa kuchinja kule. Uliona? Wamechinjwa wale wa brown, lakini wamechinjwa weupe. Wewe umeona nyama? Kuna mtu alijitolea kule mbuzi au hujaona? Kuna mimbuzi ile minene minene ile kama michotala hivi. Alijitolea mimbuzi si 6 si 12 ile. Ile minene minene ile niliiona kule. Ya rangi nyeupe, lakini ipo ya brown pia niliiona. Lakini wao ng'ombe wao wote wanaochinjwa weusi wote. Kwa nini uchinje ng'ombe weusi? Kwani rangi nyingine hamna? Kwani ng'ombe wote weusi? Maana walikuwa na mipango yao kuwafunga vitambaa wasione mashabiki na wanachama wao wanachokifanya. Wale ndio maana walikuwa wanakula ng'ombe wakafala. Lakini sisi maana tumefanya sherehe ya kawaida.
Kwani damu ya mbuzi imeenda wapi?
Damu ya mbuzi. Kwani wewe unapomchinja mnyama damu inaenda wapi? Ukichinja mnyama kisheria unachimba shimo pale, unapomchinja damu inaenda chini. Wewe unataka damu iende wapi? Unataka uharibu mazingira? Damu imeenda chini, damu iende wapi? Au ulifikiri damu tumechukua tumepeleka viwanjani? Sisi hatunaga mambo hayo. Yaani sisi shiriki hatujaweka mbele. Sisi tumeweka mpira mbele kuliko shiriki. Tungeweka shiriki mbele, ungeona kila siku tunaruka mageti kila siku. Lakini sisi kinafika mapindi tunaruka geti kutokana na wao, ndio njia wanazopita na sisi tunapita humo humo ili tuendane nao.
Zile klipu za Zanzibar zile tuzifute.
Za nini? Hao wanaongoza kuruka mageti na ndio maana na sisi tunaamua kupita kwenye njia zao ili tutegue hiyo mitego yao, lakini sio kanuni zetu tu. Angalia hapo matukio ya Benjamin Mkapa, nani anaongoza kwa kuruka mageti Benjamin Mkapa kama sio wao? Kila siku geti la uani, kila siku geti la uani. Wanajua wakipita huko ndo wanapata matokeo. Mpira huko hivyo. Tunaenda kwenye mataifa ya wenzetu, nani anakuruhusu kupita geti la uani? Mbona ukienda unaweza kupambana na matokeo ukapata, na geti la uani hujapita. Kwa hiyo kikubwa jiamini tu kwenye timu yako, jiamini kwenye benchi lako la ufundi liko bora na mashabiki wako, utapata matokeo. Lakini kama hujawekeza uwanjani, unawekeza kwenye nguvu, kwenye shirikina, basi utabaki tu hapa hapa nyumbani. Kila siku utabaki nalia mara kwa mama, kwa bibi, kwa babu, wenzako wanasonga mbele. Na ndio maana kila siku wanahitaji kutuvua sisi heshima yetu barani Afrika. Wanashindwa kwa sababu sisi tuna focus na kucheza mpira uwanjani, hatufocus na kwenye ushirikina. Na ndio maana tunaendelea kuwapiga bao. Takwimu za Kafu zimetoka hivi karibuni. Maana yeye kama kawaida nilikwambia kwenye top 10 hatakuwepo, katoka kweli pale. Kashuka nje ya top 10 kama nilivyozungumza. Mwanzo alikuwa nafasi ya 10, wakati inatoka ile takwimu ya makundi tulivyomaliza sisi tumeondolewa. Simba wa 8, yeye alikuwa wa 10. Sawa, zilivyotoka hizi nafasi hizi ya watu wa robo finali kuondolewa, wakati sisi wote tayari hatupo. Simba ndo kasimama pale nafasi ya 10. Sawa, nyuma mwiko kashuka huko, sijui yuko nafasi ya ngapi, kamgugo huko, mimi sijamtafuta huko. Sijui hata yuko ngapi, ila Simba ndo kasimama pale mtu wa mwisho kwenye ya 10. Kadondoka tena nafasi 2 pale, kaja hapa mwisho ndo kafunga hesabu. Kwa hiyo mimi naamini hesabu ile ndio itabaki vile vile. Hata hiyo itakapotoka baada ya mtu kucheza finali wakishamaliza watatoa takwimu nyingine. Kwa hiyo naamini Simba atabaki pale pale kwenye top 10. Lakini yeye utaenda kumtafuta kwenye 20 bora huko. Anaendelea kuporomoka. Lengo lake atuvue sisi gamba, aendelee juu, lakini bado kwenda juu. Kwa sababu yeye amewekeza kwenye shiriki, hajawekeza kwenye mpira. Misimu miwili unaishia hatua makundi. Nani atakupeleka hatua ya 5 bora au 10 bora? Lazima ubaki huko kalime miwa huko. Kwa Kwa hiyo naamini waendelee kutufuata sisi kwenye mpira, watafanikiwa. Lakini kama wataendelea kuwekeza nguvu hapa nyumbani kwa ajili ya maandamano, basi watabaki kubeba makombe hapa hapa nyumbani. Sisi wataendelea kutuona tunaendelea kupaa kule juu kimataifa.
Umesikia vitu vingi sana ambavyo nimezungumza hapa na Mnandi, shabiki wa Simba Sports Club, kwa upande wake vile ambavyo anavyoona. Tuachie comment yako kwa kile ambacho tumekizungumza hapo, lakini pia subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. E bana, hapa niko Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika. Hapa ni moja kati ya matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam, katika matawi yetu 6, na tuko maeneo mbalimbali, lakini hapa ukifika leo utapata huduma bora sana, ambapo huduma nyingi sana zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Kwa nini kushawishi ufike hapa? Kwa sababu kwanza, mazingira yetu ni mazuri, bei zetu ni affordable, yani bei zetu ni za kawaida sana, na wahudumu ni wengi sana ambao wanakusubiria kuhudumia kwa uharaka, lakini kwa weledi mkubwa na ustadi wa hali ya juu. J&R Mtita Unisex Saloon tunafanya huduma nyingi sana. Kwanza unapofika katika matawi yetu, mabango yanajieleza kabisa, kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Ukifika hapa bwana, pia utapata huduma nyingine sana nyingi kama kupaka black, wale ambao wanapenda kuzingatia engo, wale ambao wanapenda kuweka nywele zao bleach, wave, zote zinapatikana kwa bei nafuu. Lakini pia J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma nyingine nyingi sana za ngozi, muonekano wa ngozi yako kuwa smart, kuwa safi kabisa. Basi tuna scrubs za aina zote, facial au tunaita steamer ipo kwa bei nafuu kabisa, pedicure, manicure. Pia tuna matawi yetu ambayo yana saluni za kike pale Mtoni kwa Azizi Ali na pale Mikwambe Mali Asili. Hawa bwana wanatoa huduma kwa kina dada, watoto wa kike kwa bei nafuu kabisa. Kusuka mitindo yote ya nywele trending na ile mitindo ya kiasili, wana blow dry, wanaosha nywele, wanafanya makeup za aina zote. Lakini mbali na hapo pia wale ambao wanapenda kubo dry, kushonea weaving, kubandika kucha au kutengeneza kucha au kubandika kope, huduma hizo zipo kwa bei nafuu kabisa katika matawi yetu ambao yanapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Lakini baba shop zetu nyingine ziko pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi. Tuko pia pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika ambapo hapa nipo. Tuko Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, Tuangoma kwa Sako, Mtoni kwa Azizi Ali pamoja na Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Facebook tunapatikana kwa jina la JR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.